Bila mimi hamwezi kufanya neno lolote. Sio wewe unakimbilia tu papa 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 papa. Nimeshasema mimi na Mungu aliye hai, mimi naabudu kwa Jehova Wedi, mtamuona Jehova Wedi. Nawaambia nyinyi wanachezea chezea, mtamuona Mungu wangu. Nawaambia swala sio kumwambia mtu wa kutangazia watu wewe kwamba una Jehova Wedi unamtumikia Mungu, watanijua, mtanijua, mnajibishana kwenye message. Mambo mengi watoto wa Mungu tunafanya bila Mungu, ingawa tumeokoka, lakini tunafanya bila Mungu. Kila kitu kinataka Mungu. Pata hakika kwamba ni Mungu yuko involved. Na mambo mengi tunafanya bila Mungu, na ndio maana vitu vingi tunafanya tunaishia katikati. Kuna mtu anaanzisha hiki, ufahamu wake unamtuma ngoja nianzishe vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi, labda nitapata hapa na hapa na hapa, baada yake inakuwa ni hasara tupu. Juhudi zetu zimekuwa za bure, tunachoka njiani kwa sababu juhudi zetu hatujamkabidhi Mungu kila kitu. Tunategemea juhudi zetu, tunaamini kwamba juhudi zetu zitatufanikisha, kitu ambacho si kweli. Kama umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuwa serious na huyu Mungu, kuwa na mahusiano na huyu Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kuwa na mahusiano na Mungu, kumshirikisha kila jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ili usifanye mambo kwa kutumia nguvu na kupata hasara. Mungu anataka tumuhusishe katika mambo yetu yote.
Jesuschrist loves you.